Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artist. Tunahakikisha wanapata recognition. Kama ni mziki wanafanya, tunahakikisha wanapata masikio ya kuwasikiza. Kama ni biashara ama ni art, you name it. So the vibe, as I said earlier, ni kuwashika mkono, kuhakikisha wanapata kusikizwa ile upande mwingine. So leo tuko na mgeni ambaye anafahamika kama
Dark Soul.
Dark Soul. Dark Soul ni nani?
Dark Soul is me. Sasa huyu ndo Dark Soul.
Dax.
So Dark Soul is niseme ni mse multi talented.
Multi-talented, nafanya kama
So mimi actually mimi nafanyanga content creating na create content, though naweza pia ingia studio nikapiga mistari pale manze ukatii.
Kabisa kabisa.
Napata
So tukizungumzia content tunazungumzia mziki ama?
content mziki na create content mziki, unaweza pata pia na story na acting pia naweza kucreate content uingie show upige show yako pia acting manze uact ikuwe fiti.
Oh, kwa hivyo unafanya acting pia? Ah, awesome. Sasa tukizungumzia mziki tunazungumzia mziki ya mondoko gani hivi?
Si.
Okay, kuna hip hop, kuna R&B, yani tunazungumzia style gani?
Kuna hip hop, so Afro.
Oh, Afro pop.
Yeah, Afro pop.
Awesome, awesome. Na hii mziki, hii journey yako ya mziki, maybe kuna msee angetaka kusikia venye wewe unatema. Mchapie freestyle hata kama ni kidogo akusikize, si ndio?
Nakusikia vile. Sasa hapo kwa kutema, hapo kwanza nishike hii kitu nijishikie kwanza. Hapo kwa kutema manze. Kuna this guy anaitwa Gobi. Unajua Alan Gobi? Alan Gobi ni msanii, ni mwenzangu pia anafanyanga Afropop. But yeye ndo tulimwacha apige kwa industry kwanza. So yeye ukitaka kumtafuta unamtafuta kama Alan Gobi. Gobi anapiga Afropop. So yeye ndo sasa sasa tuseme kwa hii kwa nini kwa vile mimi niko hivi, Yeye ndo anaangalia hiyo story.
Na tulikuwa tunataka uchape freestyle hata kama ni kidogo bana, chapa freestyle kidogo.
Freestyle kidogo.
Kidogo tu. Hata kama ni line 6. Bana.
Bana usikuwe hivyo.
Ama kuna kitu unachangamkia chini ya maji utaki kwanza watu wasikie.
Sasa kitu gota. Unasema mbogi ni genje ama ngumi ni moja?
Ah, sawa. Kuna wewe uko pande gani?
Mimi.
Ni genje ama ni jamu?
Mbogi ni genje.
Ni oh, genje, sawa.
Mbogi ni genje.
Safi. Sasa mtazamaji, kama vile umesikia earlier, tumeinsist apige freestyle lakini amesema ana feature, I think maybe ni surprise, si ndio?
Si pia
Kwa ile job ambaye anachangamkia. So wacha tuendelee na interview. Tukizungumzia ile job unafanya ya mziki, ka hiyo story na usanii, unaweza sema challenge big ni kaa gani hivi?
Kama upcoming artist ni ile manze, si unajua pia manze mfuko lazima ikuwe fiti ndio kuwe msanii. Lazima pia ukuwe na ile na ile support ya msee anakupush, uingie studio upige ngoma. Sasa kama producer akikwambia nataka do fulani, na uko na content, yes. So ile inafaa muelewe na producer pia ndo mpatie mistari akuundie ngoma.
Sasa na hao wasanii ambayo wako huko juu, nazungumzia wale wasanii wametengeneza jina, unaweza warate vipi? As in hao wase wana support ama
Wasanii?
wanawalenga?
Hapana, wako fiti.
Wako fiti.
Wako fiti.
Kwa hivyo wanakusupport.
Though bado but wanaweza support. Ni vile sasa sijai wa reach out. Unaona? Sijai wa reach out but vile naona kama Kenya saa hii wanaweza support. Mtu kama Oji juzi umejua amekuwa na Odi bana, so Katapila kwanza amegonga mita moja.
Wakina Katapila, eh? Awesome.
Katapila manze, shout out manze bro. Bado sijaingia studio lakini manze nakutafuta bro.
Kabisa kabisa. Awesome mazee. Napenda saiki yako buda. Mimi nasema hivi, kwa wale wasanii ambao tumekuwa tukifanya interview hizi interview za nyuma, wamekuwa wakisema ati hao wasanii wakubwa pia wako na kiburi, hawataki kushika wenzao mikono.
You know, the show is all about supporting our upcoming artist. Tunataka kujua wewe unashika msanii mgani mkono, wewe umesaidia nani, wewe umeinua nani. Na leo huu msanii wetu amesema hao wasanii vibe yao wenye weko juu amembamba, si ndio? Na tukisema ni kaa ni story na hiyo mziki, tukizungumzia mziki, hiyo mziki yenye unafanya.
Mziki. Umesahau wewe.
Sawa. Sasa kwa hivyo tunazungumzia pia acting. Na acting ni kama tuseme una act movie, kuna comedy, kuna movie, kuna
So hebu kwanza journey yangu ya acting. Journey yangu ya acting ilianza, that was when I was in ilikuwa form 1.
Oh, form 1.
So form 1 ilikuwa shule fulani inaitwa Sigalame High School, ilikuwa iko Western by the way. So Sigalame High School ilinifunza vitu mob. So tulikuwa tunaingia ile, si unajua tu stories za drama festivals nini nini.
Yeah.
So acting manze hadi by then nilikuwanga tuseme inakuangaje best actor.
Yes, actor.
So nikakuja nje tukamaliza form 4 something like 2018. Nikakuwa na crew fulani, but sasa unajua manze crew pia ufail msee. So nikakuwa na crew, tukapush tukapush. So here I am. Likely bado nimechoka choka lakini nitapick tu.
Kabisa kabisa kabisa, awesome. Sasa maybe kuna msee amebambika na vibe yako, amebambika na psyche yako, hiyo confidence yenyewe uko nayo. Maybe angetaka kushika mkono, maybe angetaka kukufikia kwa njia moja ama nyingine. Kwa mtandao unapatikana
Ni Dark Soul tu. D D
sasa Facebook,
D Facebook same D kwanza manze TikTok is my favorite manze TikTok.
TikTok,
Ay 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 ay, shit. TikTok manze, TikTok hebu kwanza D Axel utanipata TikTok. Kwanza huko mimi nashindanga 24/7.
Instagram.
Instagram same tu manze D Axel.
Awesome manze. Awesome.
Alafu pia manze mkikuwa na ma zinaitwangaje zima sasi zinaitwangaje auditions, audition manze mniitie auditions manze, mwache kulalisha bana.
Audition.
Auditions muniitie manze, nimejiamini.
Lakini saa hii kuna msee na kucheki.
Msana nicheki.
As we said earlier, kuna wasee wanacheki ile kitu unafanya na maybe kuna mtu amebambika na ile kitu unafanya. So umesema kufikie TikTok, Facebook, social media zote, jina tu ni moja.
Social media zote hadi Twitter, hadi Twitter. Ni moja. Hadi Twitter manze jina ni moja. Mupenda pia kutweet lakini sija tweet sana for long. Ukikama utanipata tu online manze. Natumianga wifi by the way. Ah, yeah.
Awesome, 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 awesome.
Hujaniambia hata unaitwaje kwanza.
I go by the name Fly High Kenya and this is William Njuguna.
Tulia kwanza.
Hatutaongea zaidi kwa sababu leo tulikuwa na story nyingi za kusema, lakini hatuwezi maliza leo. Mwanzo lazima ikuwe na tamati kabisa. Peace.
Wilson Njuguna.